E bana, mambo vipi? Ni kukaribishe tena and it's a great time for you kuweza kuchill out na sisi. Kumbuka tu JR Online TV nyumbani kwanza kikwetu kwetu, unatufuatilia kupitia page zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaandika tu JR Tanzania, unaona yes. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kutana na notification hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika na sisi. It's your girl hapa Nia, na kiukweli leo nimekusogezea muonekano wa Diamond Platnumz, star mkubwa sana kutoka Kibongo Bongo. Muonekano wake mpya umezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ya sote wameibuka nauliza why this? Hiyo cheni ya Diamond Platnumz imekuwa ni gumzo, lakini pia ukiachilia masuala ya cheni, still bado watu wanaanza kujudge kuhusiana na muonekano wa pete yake ya kidoleni ambayo ina namna fulani via muonekano wa fuvu ya fuvu la kichwa. Sasa tukajiuliza why, kwa nini? Na hiyo chini yake ina alama ya jicho katikati, alafu iko na alama fulani hivi ya pembe tatu. Why this? Kwa sababu watu wanaamini masuala ya Illuminati. Sasa kiukweli imeingiliana eh? Yes, imeingiliana. Watu wameanza tena kujudge kwa nini, kwa nini. Alafu kwenye shingo Diamond Platnumz kuna tattoo ya star ambayo ina almost pembe sita. Watu wakajiuliza jamani, mbona kama anatutisha? Atueleze maana ya hiyo cheni, lakini pia tunataka tujue maana ya hiyo tattoo shingoni, lakini pia tunataka tujue maana ya hiyo pete ambayo ameweza kuivaa katika kidole chake. Watu wanajiuliza maswali mengi wakihitaji majibu kutoka kwa star huyu ambaye mpaka sasa hivi kwa zake location anatushutia ya project mpya, anatuandalia video nyingine ya kutusumbua mjini. Baada ya kutoa hashtag inaanzaje, naona ameona isiwe deni ya aendelee kutupa mavitu mazuri, asipoe kama ilivyo kawaida yake, maana tumemiss cause me I remember ngoma ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitoa mwenyewe kama yeye bila kufanya featuring, ilikuwa ni ile ngoma ya Jeje ambayo ilifanya vizuri na mpaka sasa hivi bado ina historia yake mjini. Sasa eno kupitia hiyo hapo si inazidi kutuaminisha ya kwamba bado ni msanii mkubwa na pia ni msanii ambaye anaweza akafanya vizuri, akafanya mambo makubwa, at the end of the time tukamsifia, tuka appreciate everything ambayo anafanya kupitia sanaa, lakini pia kupitia mambo mengine mengi ambayo yeye hapo basi anayafanya katika game yetu na katika sanaa na kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia kuiwakilisha vizuri flavor ya Bongo. We remember kwamba alikuwa ni msanii ambaye amekaa kwenye industry almost 12 years, hajawahi kuanguka, hajawahi kushuka. Alianza na kuanzia ameanza mpaka sasa hivi anazidi kuja vizuri, watu wakiamini kwamba creativity, lakini pia anakuja kiutofauti, muonekano ndo unamfanya msanii huyu basi asishuke na aendelee kumake headline kwa sababu tayari ashajitengenezea jina, ashajitengenezea miles, ana lebo ambayo inamsupport, ana media pia, media hiyo ambayo inazidi kumpa shavu leo kesho na kesho kutwa na kufanya yeye kushindwa kabisa kuondoka kwenye masikio ya Tanzania wengi, lakini na watu wengi sana sana. Pia ukubwa ambao sasa hivi anao, ameshapanua wigo kikubwa sana mpaka watu wana appreciate movements zake. Mimi ni Titina wako ni endelea kutufuatilia zaidi, lakini pia usichoke kuhabarika na kushare story kama hizi na wana. Bye bye.